Wewe njoo hapa.
Michael, naomba usiniue. Michael anataka kuniua. Na kwa nini anataka kuniua? Nimekosea. Mbona unanipita unioni au? Nina mazungumzo na wewe.
Unataka kuzungumza nini?
Unanipita, yaani kama vile unioni. Unisalimii. Alafu yaani siku hizi sikuelewi eti.
Unataka unielewe? Kwani wewe haujui kama wewe ndio chanzo cha kunifanya mimi nisikuelewe?
Lakini ungenipa nafasi, hujui nataka kuzungumza nini na wewe. Yaani nimeota ndoto ya ajabu. Yaani nimeota nataka kuniua.
Yaani wewe umeota ndoto alafu mimi nataka kukuua.
Ndio.
Kwa nini nikuue?
Mimi mwenyewe sielewi. Na hii ndoto imenijia kwa nini?
Wewe nahisi madhambi yako ndio yanayokutafuna.
Dhambi? Dhambi gani?
Sasa hivi unajisahaulisha. Madhambi unayoyafanya ndio yanayokutafuna. Kwa nini nikuue?
Nashindwa kuelewa. Kwa nini hutaki kuniua mimi?
Kwa hiyo mimi ni muuaji.
Mimi sijamaanisha hivyo.
Ila wewe hiyo ndoto umeitafsiri jirani. Oya, umenichelewesha, mimi nataka kwenda. Baki na ndoto yako.
Michael.
Nini? Bosi nini?
Sema michongo inatokea sawa. Unaona? Harakati kama hizo hapo michongo inatokea alafu unashindwa kufanya mazingira ya kwenda kusababisha. Juzi tumepewa dili pale kwa kwenda kusababisha mchongo, umenipatia mazingira 1 2 3. Mpaka sasa hivi bado
Silencer mwanangu, silencer kwanza, silencer tuko kupangana mwanangu, tunapangana hapa.
Kichele. Nakwambia kitu ambacho kipo serious mwanangu, sio kwamba unanitolea mbopo alafu mimi nakuelekeza mazingira hapa.
Imeisha hiyo mwanangu. Kiongozi imeisha babu.
Au sio?
Vipi? Imeisha hiyo.
Kuna muda inabidi uona kama pesa.
Hiyo mwanangu.
Wacha kwanza chukua gari.
Au ndio zile kitu anaitaga nini? Michezo ya kibaba baba au sio?
Oya vipi? Shwari.
Oya, poteza ila hapo mwana. Vipi? Lemba kama mtoto wa kike au sio?
Samahani ndugu zangu, nilikuwa natokea mazingira hivi, nimefika hapa hivi nikawa nasikia mnazungumza, nikaona kabisa nyinyi mnaweza mkanifaa kwenye kazi yangu.
Oa, babu we.
Oya, funguka babu, funguka babu, silensa kwanza, silensa. Muda sio rahisi mwana.
Funguka basi. Bora kama mtoto wa kike hivi.
Alafu sura solo mwanangu. Oe, funguka basi kilichokuleta mwana.
Hapana, mimi sio mwanenu, mimi sio mwanangu.
We mchumbani.
Samahani, lakini ana mimi nina kazi, sijaja kuchora michongo hapa, nimekuja nina kazi.
Ah, kumbe kazi. Wewe mwanetu.
Oh, oe, nimeisoma mwana.
Nilijua tu itakuwa kazi.
Hiyo namba hiyo namba 0 na mwanangu. 0.
Kazi gani?
Wa vipi babu? Mbona kazi kali nini babu?
Sawa, inakuwaje hivi?
Naomba nimsikilize. Hii picha niwaoneshe ni picha ya mwanamke wangu, na ishu inayotaka kuwapeni mpenzi wangu huyu, niwaonyeshe hii picha. Mimi nihisi kabisa kuna mshikaji anatoka naye. Mimi nachotaka nimfuatilie ili niweze kujua uhakika kama anatoka na nani.
Maisha hii. Weka kitu mezani, mambo mengine yafuate.
Sawa, labda napendeni niwaambieni kitu kimoja kuhusu jukumu la kuweka kitu mezani. Nawahakikishieni, fanyeni kwanza kazi yangu. Mtakapofanya kazi yangu, ndipo mimi nitaangalia fungu, nitawapeni.
Maisha hii. Unaweza ukachekecha.
Sawa.
Jamani, kuna taarifa zina trend hapa mtaani, eti kuna binti kataka kujinyonga.
Kujinyonga?
Ndiyo haswa, kisa tu mwanaume
Haki ya Mungu. Kali ya mwaka ya mwezi tumezoea. Sasa hivi nyie, kuna watu wanautani na uhai
haswa.
Kwenye wamezao sasa.
Hata kama ni waume, sio okay. Yaani mimi nikahangaike kutoa uhai wangu nginja nginja kisa mwanaume. Utamgeni. Ah, haki ya Mungu. Jamani, hivi nishindwa hata nianzie wapi? Yaani mimi sawa, kupenda sio kubaya, lakini sio kwa Nureta wewe. Yaani ndio nikupende mpaka nikajiue. Kisa nini? Kuna watu wanazaliwa, wanazeeka, wanakufa. Ha? Alafu nihangaike na mwanaume mmoja eti kisa kaniacha, sijui kaniacha, sijui imekuwaje, alafu ndo nikajinyonge. Mimi kuweza? Haki ya Mungu.
Hapana.
Mimi siwezi kufanya uji.
Ah, hata mimi siwezi. Jamani, mimi naenda. Muda naona unaisha.
Kila siku yetu kwa ubuyu siku hizi. Ah, na unajua kuandika. Sema nini? Twenzao, maana mimi huko tumboni nasikia vitu na ubuyu.
Twende.
Kwani unanifahamu?
Ndio nakufahamu. Mbona toka muda? Toka muda. Okay. Toka ile siku ulipofumwa gesti.
Gesti?
Ndio.
Ulikuwepo?
Ndio nilikuwepo. Alafu nilimwona rafiki yako akizungumza na simu, na mazungumzo yake ilikuwa